School. So ninahakikisha ya kwamba wewe kama mzee wetu pia utaweza kushughulikia hiyo maneno. Nikiweza kumalizia, sisi kama wakaji wa Isiolo ni jukumu yetu sote kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuhifadhi miti zetu ambazo tunazipanda, kwa sababu hii kaunti ni yetu ama ni ya mtu mwingine? Tusiposhughulikia miti zetu, nani ndo ataumia? Sisi, si ndio? Na we have a future to protect. Hawa watoto ambao wako hapa, if we don't act now on addressing the effects of climate change, tutakuwa tumewadhulumu, kwa sababu hii effect of climate change inazidi kuwa mbaya zaidi, na hawa watoto wakikuwa wakubwa watakuwa wanatulaumu. So jukumu yetu ni sisi kuweka foundation ya hakikisha ya kwamba tumehifadhi mazingira na tumeweza kuaddress the effects of climate change ambayo inatukumba sisi kama kaunti yetu. Hakikisho ya county government ukiongozwa na His Excellency the Governor, tutaweza kusaidia na kusupport na kucontribute towards any program that is aimed at addressing the effects of climate change and environmental conservation. Ya mwisho nikimalizia, Bwana Daktari Mohamed Liban, ni ya kwamba the principal asked for a borehole na pia the director of education asked for a borehole. Unajua yeye ametoka kwa wizara ambayo iko na uzito, petroleum, si ndio? Part of the corporate social responsibility ya hiyo petroleum department ambayo unasimamia, tafadhali tupatie kipaumbele hii shule. Mtafurahi ama mtafurahi? Mtafurahi, si ndio? Makofi kwa Bwana PS. Ya pili, another request that I have is hao wanafunzi ambao wako hapa leo, Bwana PS, wasitoke mkono tupu, si ndio? Wanafunzi, mnataka kutoka mkono tupu? Baba akikuja nyumbani, si mnafaa kufurahi? Sasa hiyo tutaongojea ile maneno ambayo atasema, na ninajua kwamba ako na kitu yenu ambaye ataweza kuwafurahisha nao leo. Na ya mwisho, hii ni general to the county of Isiolo. Sisi kama wana Isiolo lazima tuishi kwa amani, ni lazima tuishi kwa upendo na lazima tuishi kwa pamoja, kwa sababu bila amani hatuwezi fanya maendeleo yoyote. Na hii ni message ambayo His Excellency the Governor ameniambia niweze kueleza watu wa Isiolo ya kwamba tuishi pamoja kama wana Isiolo. Tukiishi pamoja na tukae na amani, maendeleo itaweza kufanyika, tutaweza kuona nguvu ya serikali na watu wataishi kwa upendo na watu wataishi kwa kuweza kujuliana hali kwa njia nzuri. So lazima tudumize amani. Tunajua tumetoka kutoka very challenging period. Okay, hiyo imeshapita. Sasa ni jukumu yetu yote kuhakikisha kwamba tumedumiza amani na tuhakikisha kwamba tumefanya kazi na ukaribu na the security actors ili nchi yetu, town yetu iweze kuwa a safe town, si ndio? Nani ana support amani? Wave, wave, wave kama una support amani. So inshallah naomba tutimize hiyo amani na tutie mwito ya His Excellency the Governor kwa makini sana. Kwa hayo machache, ningependa kuwashukuru leo, ningependa kushukuru Bwana Liban kwa kuweza kufika hapa leo na Mungu awabariki. Asanteni.